Mambo vipi mtazamaji wa TBC2, karibu sana kwenye kipindi pendwa cha Binti Bora. Hapa ndo kijiwe chetu mabinti, tunapiga stori mbili tatu, tunaelimishana ili wote tutoke kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora. Jina langu ni Teresa Mbulumi, lakini nipo na dada lao.
Ukiniita Sizia Puya itakuwa ni vizuri zaidi. Utatupata hapa kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku, marudio Jumatano saa 5 asubuhi, bila kusahau Jumapili saa 4 asubuhi. Ukituni tu TBC2 mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kuna wale ambao wanasema oh, mie katikati ya wiki na mambo mengi, Jumapili ipo kwa ajili yao.
Jumapili. Au kama Jumapili hauna nafasi, muda wote utakapopata nafasi, YouTube kipindi kipo, unaweza ukakitazama wewe tu na share link kwa marafiki zako, usiwe mchoyo. Madini tunayoyaleta hapa na wewe uweze kuyapeleka kwa wengine, hasa kipindi cha leo, kwa sababu tunasema wanawake lazima tuwe vizuri kiuchumi.
Ah, hapo tena.
Tumeamka.
Sasampa mama, sasampa. Raha ya mwanamke wewe na sasampa zako.
Pesa, pesa.
Hata kama
Wanasema mwanamke maji ya kwanza lazima uwe na hela.
nimeipenda hiyo.
Sasa maji ya mwisho yakoje?
Ah, maji ya mwisho si unakuwa toleo la mwisho kabisa. Yaani wewe wale wa mwisho mwisho wa ziada ziada, lakini mwanamke maji ya kwanza ni sasampa. Na ili uweze kupata elimu ya sasampa, tumekuletea Jamvini bwana, tuko na mgeni. Na leo mgeni wetu huyu si mwingine ni dada Wanda Gordon, na yeye atakwenda kutupitisha kwenye umuhimu wa uwekezaji kwenye hisa. Karibu Jamvini. Karibu hapa bwana Jamvini, ndio tunakutana, tunazungumza, tunayajenga, na hapa ndo mahala pekee ambako utapata maarifa ya kukufanya wewe binti uwe kama sio ngangari, basi uwe vizuri kwenye maeneo mbalimbali. Na ndio maana mara zote tumekuwa tukigusa maeneo mbalimbali, na leo tunakwenda kuangazia uwekezaji kwenye soko la hisa. Inawezekana ni kitu ambacho umekisikia sana mitandaoni, na miaka hivi karibuni mpaka hawa wanaotoa elimu ya fedha wameanza kuitwa, watu wanawaita kama vile ni wale ambao wanaonekana kama wanashawishi vitu ambavyo haviwezekani, lakini yote ni kwa sababu watu hawana taarifa rasmi kuhusiana na swala zima la elimu ya fedha. Leo tuko na mtaalamu hapa na atatupitisha tukimaliza kipindi hiki na kuhakikishia wewe utakuwa kama sio mtaalamu, basi utainuka hapo ulipokaa na kwenda kuanza kuwekeza. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Siku hizi mnaitwa wale ambao walikuwa wanazungumza zungumza, sijui unaweza ukaanza na mchele na mpunga, sasa hivi na motivation speakers.
Oh, hapana. Sisi sio motivation, no, sio motivation speaker. Sisi ni certified financial educators kwa sababu tumepata elimu kutoka BOT na tumeagizwa ili tuweze kutoa elimu hii kwa umma.
Mimi naelewa. Sawa, sasa chukua nafasi hii kujitambulisha.
Sawa, nashukuru. Mimi naitwa Miss Wanda Gordon, ni mwelimishaji wa fedha, niliidhinishwa BOT kutoa elimu kwa umma na Instagram natumia jina Miss Wanda Gordon pamoja na TikTok vivyo hivyo. Yes.
Umesikia huyu ni yuko certified, amepewa certificate rasmi na Benki Kuu ya Tanzania. Sasa yale mambo ya kuita hawa ni motivation speakers au wanachovisema kama haviwezekani, unakuwa wewe mwenyewe ndo unajipotezea muda, unajipotezea na unajifunga kupata taarifa sahihi. Tuende moja kwa moja kwenye mada yetu mezani. Tunaongelea uwekezaji kwenye hisa au soko la hisa.
Yes.
Kabla tujakwenda kokote, tuanzie hapo. Tukisema hisa, hisa ni nini?
Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa mwaliko na napenda sana kushukuru kwa kutambulika na kuweza kupewa nafasi hii ya kutoa elimu hii ya hisa kwa mabinti.
Karibu.
Unajua, uwekezaji ni sehemu muhimu sana kwenye maisha ya jamii na mwanamke ni sehemu muhimu sana ya maisha ya jamii. Kwa hiyo tukipata binti ambaye ameelimika kuhusu uwekezaji, jamii nzima itaelimika kuhusu uwekezaji. Binti akiwa na elimu ya uwekezaji mapema kuanzia umri wa miaka 15 kabla hajawa mama, atakapokuwa mama, obviously ile elimu lazima ataipeleka kwa watoto wake. Kwa hiyo kutoa elimu kwa mabinti kuhusu uwekezaji ni kitu cha muhimu sana na umefanya jambo jema sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru. So tukianza na utambulisho wa uwekezaji katika hisa, ni pale ambapo unakuwa unanunua umiliki wa kampuni fulani. Kwa hiyo unakuwa unawekeza pesa kwenye biashara ya mtu, badala ya wewe kwenda kusajili biashara yako mwenyewe, basi kunakuwa kuna biashara ambayo tayari cooperative na wewe unaenda unanunua hisa na kuwa sehemu ya ile biashara. Kwa hiyo utanufaika kwa faida nyingi za kifedha ikiwemo magawio pamoja na ongezeko la thamani ya vipande, yani capital gains. Sawa? Kwa tukiongelea magawio ni faida unayopata kwa kipande kimoja. Kwa mfano, kampuni imeuza labda hisa tuchukulie 1,000, ikapata mtaji, mtaji huo ukawekezwa. Halafu kulingana na sera za gawio za kikampuni ikaweza kuamua labda itoe shilingi 10,000 kama gawio. Sasa inaigawa vipi kwa ile idadi ya wale wawekezaji kwa hisa zao? Kwa wanaigawa labda ile 10,000 kwa 1,000. Kwa hiyo unakuta kwamba gawio kipande kimoja ni shilingi 10. Kwa hiyo utakapokuwa na hisa nyingi ndio utakapopata magawio mengi, kwa sababu unategemea kwamba wewe utakuwa umechangia mtaji mkubwa na unastahili kupata faida kubwa. Hiyo ni gawio. Capital gain ni ongezeko la thamani ya kipande. Unaponunua hisa kwa bei ndogo, inapoongezeka thamani, utakapoamua kuuza kwa bei ya juu utapata faida. Kwa hiyo capital gain ni ile ongezeko la thamani ya kipande kutoka bei ulionunulia siku ambayo ulinunua bei ya soko husika, alafu kwa siku na tarehe ambayo utauza kwa bei ya siku husika katika soko la hisa.
Kwa hiyo huko kuna kununua na kuuza pamoja na magawio.
Yes, na uzuri ni kwamba unajua watu wengi pia wanakuwa wana hofu kuhusu hasara katika soko la hisa.
Huko unakwenda mbali, tutakwenda huko. Kabla hatujakwenda huko, ni lazima niwe na nisubirie mimi niwe na mapesa mengi sana, kwa sababu binti akiwa anakuwa anapewa pocket money nyumbani. Huyu binti anasoma labda tuseme anasoma chuo, ukiacha zile pocket money za primary, secondary za nyumbani, anapata boom, kuna pesa nyingi anaipata kwa mara moja. Lakini kuna hela za hapa na pale anapata kwa mjomba, kwa shangazi, kwa mamdogo. Nisubirie niwe na mshahara ndo nianze kuwekeza, au naweza nikaanza huku huku kwenye hizi hela ndogo ndogo?
Katika uwekezaji wa fursa mbalimbali, uwekezaji katika hisa ndio uwekezaji ambao uko the most affordable, yani una gharama ndogo sana ya ushiriki. Ukiwa kuanzia na shilingi 2,500 unaweza ukaanza kuwa mwekezaji katika soko la hisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna hisa zinauzwa kwa shilingi 250 kwa hisa moja, na soko la hisa inakubidi kununua angalau vipande 10. Sasa 250 kwa 10 si 2,500.
Ndio.
Kwa hiyo haikubidi kuwa na mamilioni ya pesa ili kuanza uwekezaji. Unaweza ukaanza uwekezaji katika hisa kwa kipande, kwa kiasi chochote cha pesa ambacho kitakuwezesha kukusanya vipande 10 na kuendelea kulingana na bajeti yako ya kiuwekezaji kwa wakati huo.
Okay, vitu gani natakiwa nizingatie sasa? Mimi ndo nishahamasika, nishasikia kuna gawio. Nimeshasikia kuna kuuza vipande, japokuwa tutaenda utuelezee kiundani zaidi. Kwa mfano nikiweka kiasi gani, baada ya muda naweza nikapata kiasi gani kutokana na uzoefu uliokuwa nao. Kabla hatujakwenda huko, nini natakiwa nizingatie au kuna process gani natakiwa nipite ili nianze kuwa mwekezaji, lakini nizingatie ninavyotaka kufanya maamuzi?
Okay, kabla hujawa mwekezaji katika soko la hisa ni lazima ujue kampuni husika inajihusisha na nini. Sawa? As much as tunafanya uwekezaji kwa malengo ya kutengeneza pesa, ni vyema pia ukafanya uwekezaji katika fursa ambazo zinaendana na wewe kimaadili. Kwa mfano kama wewe ni Muislamu upandi kuwekeza katika hisa ambazo sio halal stocks, maana yake inabidi pia ujue kampuni husika ili usije ukajikuta unawekeza kinyume na maadili yako. Lakini pia inabidi ufahamu mwenendo wa kampuni, inabidi ufahamu tunaita market trend ya kampuni kwa angalau miaka 3 au 4 nyuma, ili pia iweze kukupa picha halisi ya mwenendo wa hiyo kampuni kwa miaka 3 4 mbele. Kwa hiyo ijue kampuni, alafu ujue uwekezaji katika soko la hisa, jua mabadiliko ya bei yanavyodhurika, mabadiliko ya bei yanavyotokea. Inabidi ujue pia namna ya kuhusika na uwekezaji kupitia madalali wa hisa, kwa sababu hisa lazima ununue kupitia dalali. Hahusiki moja kwa moja, lakini ni mtu ambaye ndiye anafanya stock allocation. Ukiwa unanunua hisa, dalali wa hisa ndio atakuuzia hisa.
Hapo hebu tufafanulie vizuri. Kwa hiyo dalali nakutana naye wapi? Utaratibu ukoje? Nisije nikaenda sokoni kwenda kutafuta madalali wale wa Ilala kama sio wa Mabibo au madalali wa nyumba, nikaanza nimeambiwa madalali ndio wanauza hisa. Wewe si udalali bwana, hebu nielezee. Hebu tuiweke hiyo wazi, kwa sababu wewe inawezekana unajua vitu ambavyo unaviongea kwa upana, lakini kuna yule ambaye anatufuatilia sasa hivi ndo anasikia kwa mara ya kwanza.
Okay. So hisa zote zinauzwa na DSE kupitia DSE Hisa Kiganjani. Sawa?
Ambao DSE hilo ni soko la hisa Dar es Salaam.
Yes, Dar es Salaam Stock Exchange kirefu chake. Kwa hiyo unanunua hisa kupitia application yao ya DSE Hisa Kiganjani. So kwenye DSE Hisa Kiganjani ndo unakuta kuna hisa zote zinazouzwa na zinazonunuliwa. Kwa hiyo kazi ya dalali wa hisa ni yeye kumpa yule anayeuza hisa pesa na kumpa yule anayenunua hisa hisa. Sawa, kwa hiyo sio mtu ambaye unampigia direct, lakini kwenye mauzo yako kabla ya kujisajili, wakati unajisajili lazima umchague dalali wa hisa.
Kumbe kuna kujisajili.
Yes, una download application ya DSE Hisa Kiganjani kwenye simu yako, iko Play Store na App Store pia.
Tufafanulie kuhusu kujisajili.
Unajisajili kwa kutumia taarifa zako za NIDA.
Sawa, utaulizwa maswali ya kuverify taarifa zako ambazo ulitumia kusajili NIDA, alafu utamchagua dalali wa hisa. Ukishamchagua atakuverify kwamba yeye ndiye atakayekusaidia katika uwekezaji wako, alafu unaweza ukaingia sokoni na kuanza kununua hisa.
Wow. Afadhali umeiweka vizuri, maana hapa tungeenda kwa madalali wa nyumba. Sasa nataka tumhamasishe binti huyu ambaye tukasikia hisa kwa mara ya kwanza. Faida zinapatikanaje? Naomba utupe mifano hai ya watu walionunua miaka hata 10 iliyopita, 5 iliyopita na mabadiliko kwenye soko yalivyotokea, kiasi ambacho huyu aone aha, kumbe mambo ndio yako hivi, kabla hatujakwenda kwenye hasara.
Okay. Kuna kampuni ambazo zimeweza kutengeneza faida ya mpaka 428% kwa mwaka jana tu.
Eh?
Yes. 428, kuna 128. Asilimia kubwa sana ya faida ambayo imetokana na kuongezeka kwa bei ya hisa katika soko la hisa. Sawa. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao unaweza kupa faida kubwa zaidi endapo utaingia katika uwekezaji huo mapema na kujipa muda katika uwekezaji huo. Soko la hisa ni uwekezaji ambao unakubidi uwekeze kwa muda mrefu, kwa sababu tunawekeza katika biashara. Biashara yote lazima inaanza chini. Kwa mfano labda mtu anaanza biashara, anaanza online, anafungua branch ya kwanza, ya pili, anaenda mkoani, si ndio? So similarly hata uwekezaji katika hisa pia ni kama biashara nyingine yoyote ambapo tunaanza chini na tunaipa angalau miaka 5 ili iweze kutengeneza faida nzuri. Kwa hiyo utakaponunua hisa, hisa sio uchuuzi. Sio kwamba ununue leo bei ikiongezeka kesho uuze, hapana. Yes, unaweza ukapata faida kulingana na mabadiliko ya bei, lakini utakuwa umejinyima faida za mbele endapo utajipa muda zaidi wa kusubiri bei izidi kuongezeka na uweze kupata ile capital gain, ongezeko la thamani ya kipande kwa zidi miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo kuna hisa ambazo ziliuzwa wakati soko inaingia sokoni sasa, at IPO inaitwa Initial Public Offering, iliuzwa shilingi 600. Sasa hivi hizo hisa zinauzwa mpaka 9400, 9500.
Kwa wale walionunua kwenye 600 wale.
Yes, imagine mtu alinunua shilingi 600, sasa hivi anauza 9600. Kwa hiyo hisa yake moja imeongezeka kwa thamani ya shilingi 9000. Kwa hiyo kama alitumia shilingi 60,000 kununua hisa 100, maana yake sasa hivi ana 960,000. Kama alitumia milioni 6, maana yake ana milioni 96, si ndio?
Ukianza kusema hivyo unachanganyikiwa, hela ni nyingi sana.
Ndio uwekezaji wa hisa unavyofanya kazi.
Ndio maana labda watu wanaona kama nyinyi mnaongea tu vitu ambavyo havina uhalisia, kwa sababu wanaona kama hiyo faida ni kubwa sana.
Exactly. Ni kubwa sana, yes, lakini faida inapatikana kulingana na mwenendo wa kampuni. Kampuni ikiwa na mtaji mkubwa, ikapata wateja wapya, ikawa na mwenendo mzuri wa kigawio, inavutia watu. Watu wakizidi kuweka pesa, kampuni inazidi kukua na bei ya hisa inazidi kuongezeka. Kwa hiyo kampuni ikiwa nzuri, obviously inakuwa na market demand, inakuwa inahitajika sana kununuliwa. Kwa hiyo watu wanakuwa na utayari wa kununua kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo wewe uliyenunua huku mapema unazidi kuhesabia ongezeko la thamani ya hisa zako.
Na sasa tuongelee hatari ambazo zinapatikana sokoni kwenye soko la hisa. Hasara huwa zinakuwaje, na kwa uzoefu wako kwa soko hilo la Dar es Salaam Exchange Stock kwa miaka hivi karibuni, kuna kampuni yote ambayo ilipata hasara mpaka watu wakahofia kwa hofu kubwa?
Okay, kwa uzoefu wangu wa miaka 10 katika soko la hisa, hasara ya hisa unaiamua wewe.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukanunua hisa, pengine ulinunua kwa bei kubwa, pengine haukufanya uchambuzi wa kina wa bei, lakini ukanunua kwa bei kubwa. Utakapoona kwamba bei imeshuka, utakapoamua kuuza kuikwepa hasara, ndipo utakapoipata hasara. Kwa hiyo keyword kuuza. Lakini hivyo utakaponunua hisa kwa bei ndogo, alafu ikaongezeka thamani, utakapoamua kuuza ili upate faida, ndio utapata faida. Kwa hiyo hasara ama faida ya hisa unaiamua wewe, it is hypothetical. Usipouza kwa bei ndogo huna hasara, unakuwa tu una hisa ambazo unasubiri ziongezeke thamani. Lakini pia usipouza kwa bei ya juu, maana yake unakuwa una hisa ambazo tu unahesabia ongezeko lake la thamani. Kwa hiyo hatari kimsingi hakuna, pengine ni ile kwamba tu inabidi ufanye uchambuzi wa kina wa kampuni kabla ya kuinunua, kwa sababu makampuni mengine pia huwa yanatoa tamko la kwamba sisi kwa sasa hatuna uwezo wa kuendelea kujiendeza katika soko la hisa, kwa hiyo msinunue hisa zetu. Kwa hiyo pia ni kuwa na taarifa za mapema, kuwa updated kuhusu kampuni husika kabla haujanunua hisa zake.
Kwa nini binti aanze kuwekeza kwenye umri mdogo na asisubirie mpaka afikishe kustaafu au labda kuwa mtu mzima?
Kwa sababu hii itamtengenezea nidhamu nzuri sana ya kiuwekezaji mapema. Moja, itampa faida nzuri sana kwa kadri ya miaka itakavyozidi kwenda. Kama ni kutolea mfano hiyo 600 mpaka 9600.
Yaani nimechanganyikiwa.
Kwa hiyo 600 yako ndio ya sasa hivi bei iliyoko sokoni ambayo itaongezeka kwa miaka 10 ijayo na kufika kwenye hayo mahela mengi. Kwa hiyo binti inabidi Awekeze mapema, awe na nidhamu ya kiuwekezaji mapema, kwa sababu the more unawekeza the more unapata experience ya kiuwekezaji, na utakuwa ni mtu sahihi sana wa kutoa elimu hii kwa jamii na kuzunguka, lakini pia kwa familia ambayo binti utaianzisha.
Hili ni swali binafsi, utanisamee kama nitakuwa nimeingilia vitu vyako binafsi. Wewe ulianza kuwekeza miaka mingapi iliyopita?
Mimi nilianza kuwekeza miaka 10 iliyopita.
Na sasa hivi ushaanza kula matunda.
Muhimu sana, mapema tu.
Zinasoma ngapi huko tayari?
Nyingi.
Mbona hutaki kututajia kiasi?
Nyingi tu.
Wanda bwana.
Nyingi sana.
Mabinti wanalelewa na walezi, wazazi kwenye familia. Wengine pengine hawana uamuzi. Unajua kuna mwingine akifanya kitu lazima arudi kwa baba, kwa mama, nataka kuwekeza. Mambo gani haya? Kwa sababu elimu ya fedha hasa kwenye mambo ya uwekezaji, hasa kwenye upande wa hisa bado ndo tunaanza sasa hivi ku take over. Na naambiwa kwamba sasa hivi soko la hisa wawekezaji wengi ni loko, kwa maana Watanzania wamekuwa wengi kuliko wageni kama ilivyokuwa zamani.
Yes.
Na hapo tulikuwa tuna uhakika wa soko kwa sababu tayari tuna Watanzania wengi tofauti na zamani. Mzazi, naomba uzungumze na mzazi kwa sababu pengine na yeye pia ni mzazi, sina uhakika, mimi ni mzazi. Tumwambie ni kwa nini ni muhimu kuanza kuwajengea uwezo mabinti waweze kuweza kuwekeza wakiwa bado mabinti.
Okay. So unapomleta mzazi na binti in the same context, maana yake hapo kwanza inabidi tuanze na mzazi yeye mwenyewe apate kuelimika ili sasa asiweke kuinua uzibe kwa yule mtoto wake ambaye anataka kuingia katika uwekezaji. Kwa hiyo wazazi pia inapaswa kufahamu kwamba uwekezaji una manufaa makubwa. Nitakupa mfano. Una shilingi 10,000 mbili. 10,000 moja umeiweka akiba mfukoni kwako, alafu 10,000 nyingine umeiwekeza. Hii 10,000 uliweka akiba mfukoni kwako, miaka 10 baadaye itakuwa na thamani ya kimanunuzi 7,400. Lakini hii 10,000 utakayokuwa umeiwekeza itakuwa na thamani ya kimanunuzi ya shilingi 34,000. Moja usipoiwekeza ukiweka akiba, nyingine ukiiwekeza. Kwa hiyo uwekezaji pia ni namna ya kuongeza thamani ya pesa yako na kukupa faida. Na tusidanganyane, fedha ndiyo kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Ukiwa na fedha unaweza kuishi maisha unayoyataka, kuwa na familia unayotaka, kuwa na mwenzi unayemtaka. Kwa hiyo uwekezaji unakupa fedha. Kwa hiyo ni kiini cha maisha, ni kiini cha muhimu sana cha kukusaidia kuishi aina ya maisha ambayo wewe unatazamia kuyaishi.
Neno moja ambalo unataka binti aondoke nalo, yani akiangalia haya mahojiano aende akaishi nalo milele, hata siku akikutana akwambia kuna siku ulikuwa kwenye Binti Bora na kuna neno ulilisema niliondoka nalo.
Mimi napenda kusema kwamba familia ni ya mama. Sijui wengi huwa wanapenda kusema familia ni ya baba, lakini familia ni ya mama. Mwenye jukumu la malezi, mwenye jukumu la kuangalia mwenendo wa watoto na familia ni la mama. Na hata kama sisi ni mabinti tutaenda kuwa wakina mama. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya mapema ili tukawe mama bora kwa watoto wetu na kuwa watu bora katika jamii inazotuzunguka. Kwa hiyo anza uwekezaji mapema, download application ya Hisa Kiganjani, jisajili, fanya utafiti, pata elimu mbalimbali, fuatilia pages kama ya kwangu mimi ya Miss Wanda Gordon na Wanda Talks Money. Fuatilia uwekezaji, utagundua kwamba ni kitu cha muhimu sana. Na hata kama utaona kwamba ulichelewa kupata maarifa haya, hakuna kuchelewa kwenye uwekezaji. Anzia hapo hapo ulipofahamu, kwa sababu bado una nafasi kubwa zaidi ya kupata faida maadamu utakuwa umeshaanza.
Kwa hizi nondo ambazo umewapa, hata ningekuwa mimi, yani ningetaka nichukue namba yako ya simu, nijue huko kwenye mtandao na kupataje, japokuwa umeitaja kwa kifupi sana na haraka. Sasa ni muda sahihi wa kuweza kuambia wanaotutazama muda huu wanakupataje mitandaoni, lakini namba yako ya simu. Baada ya hapa watu lazima watakutafuta.
Sawa, mimi ninaitwa Miss Wanda Gordon. Instagram page yangu inaitwa Miss Wanda, WANDA_Gordon. Halafu na page nyingine inaitwa Wanda Talks Money. Miss Wanda Gordon pia iko TikTok. Kwa hiyo karibuni sana, niko very active kwenye DM. Mtu yote atakayetuma DM ataweza kunipata na nitaweza kujibu. Pia mimi huwa nina madarasa kama ya groups na group ya Hisa Challenge ambao tunachallengeana kununua hisa kila siku. Kwa hiyo nina platform zote za kukusaidia wewe kuanza safari yako ya kiuwekezaji na kufanikiwa katika hiyo. Kwa hiyo karibu sana, ni participant wa events nyingi, matangazo mengine hapo kwenye page yangu. Karibu sana muweze kujifunza na kupata mafanikio kupitia uwekezaji kama ambavyo mimi niliweza kuyapata.
Yaani hapa nimekaa na uwaridi na nishaanza kunukia. Yaani na mimi najikuta na mimi bonge la mwekezaji. Miss Wanda, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Nafurahi kwamba umetushibisha chakula cha moyo pamoja na akili. Karibu sana wakati mwingine kwenye Binti Bora.
Nashukuru sana.
Sawa, leo tulikuwa tunaongea na kudadavua kuhusiana na uwekezaji kwenye soko la hisa.
Si kwa maneno yangu, haya ni maneno ya Miss Wanda, anasema ni muhimu sana kuwa na pesa. Na mimi acha nikuongezee. Unatakiwa useme pesa sio kila kitu wakati mfukoni unazo. Usiseme pesa sio kila kitu alafu hauna, maana utakuwa tayari unapata wenge wenge. Mawenge mengine tunayasababisha kwa sababu hatuna pesa. Umemsikia hapa amezungumza, unapokuwa na uwekezaji unaongeza thamani ya pesa yako na inakupa nafasi wewe kama binti kuwa na machaguo. Yamkini unaweza ukajikuta upo kwenye mahusiano kwa sababu tu hauna fedha. Tafakari na chukua hatua. Hii ni Binti Bora na hapa ni Jamvini. Tulia hapo hapo, bado tunaendelea.
Haya, huyo ndo dada Wanda. Kwanza kama unatumia mitandao ya kijamii na Wanda humjui, inawezekana safari yake ya utajiri iko mbali sana. Kwa hiyo hakikisha unawafollow watu kama hawa ambao wanatoa financial literacy, sijui nisemaje kwa Kiswahili, elimu ya fedha. Hakikisha 10,000 usiione ndogo. Usiione ndogo kabisa kabisa kabisa. Ni kama alivyosema hapo, 10,000 ya leo baada ya miaka kadhaa thamani yake kama hujaiwekeza ni sawasawa na 7,400, lakini ukiwekeza ni 30,000 na ameeleza. Kwa hiyo huo ndo umuhimu wa uwekezaji, na ukidownload hiyo app ya DSE ambayo amekwisha kuieleza, utaona taasisi mbalimbali pale, kila hisa moja utaona ni shilingi ngapi. Kwa hiyo utaangalia mfuko wako, mimi kwa 10,000 naweza nikanunua kwa shilingi ngapi, mimi kwa 100,000 naweza nikanunua kwa shilingi ngapi. Baada ya miaka 10 huko tuitane matajiri, tukutane huko barabarani tumeendesha magari ya ndoto zetu, tukutane huko kwenye viwanja tumejenga nyumba za ndoto zetu. Nimependa sana kitu kimoja alichosema kwamba mwanamke ndo muhimili wa familia. Sawa, mwanaume ndo kichwa, lakini mama lazima uangalie mambo yanaendaje endaje, Mfukoni zipo, tumewekeza. Baba akifilisika leo kuna sehemu tunaweza tukatoa hela, maisha yakaendelea kama kawaida.
Kabisa. Unajua siku hizi kuna mtindo, mtu akiona amefanikiwa anaitwa Freemason. Jamani, jamani, sisi ndo ma Freemason tujao.
Yeah.
Nimewaalati mapema kabisa. Wanasema unaposema pesa sio kila kitu, basi hakikisha uko nayo. Na katika ujuzi mmojawapo wa ile kusema, nasema new year, new me, new resolution.
New me.
Hakikisha hiyo new me inahusisha kuongeza thamani kwenye elimu ya fedha. Muhimu sana. Kwa sababu unapofahamu elimu ya fedha inakusaidia kujua vitu vingi. Uwekezaji uko kwenye aina tofauti tofauti. Tumekuja na hisa tu Teresa, lakini zipo maeneo mengi, kuna vipande, kuna bonds, kuna sijui mifuko ya pamoja.
Maeneo mengi ya kuwekeza. Yeah.
Tulishalitaga pia mifuko ya pamoja hapa tukazungumza. Kwa hiyo ukiwa unajua kuhusu elimu ya fedha unakuwa unajua vitu vingi. Na muhimu zaidi, ukianza kuwekeza sasa hivi unaitengeneza kesho iliyo bora.
Yeah. Kesho leo bora.
Miaka siku hizi imebadilika. Zamani watu walikuwa wakizeeka analelewa na watoto. Jamani, miaka tunayokwenda mambo ya kulelewa na watoto hakuna.
Ya maisha.
Yaani wapunguzie watoto mizigo unavyozeeka, usiwe ukipiga simu haipokelewi. Mara ukipiga simu mama umeanza, unataka ukipiga simu hello mami, unakuwa rich mami.
Unaanza kumtolea laana mtoto. Unakuwa rich mami. Omba wewe, nitakupa laana, nilikulea, nilikusomesha. Huo sio mchongo, huo sio mchongo.
Wewe ulisomesha ili wakulee.
Mimi sawa, nashukuru Mungu mlinizaa wazazi wangu, nashukuru, lakini sasa hela yangu tena jamani, mimi mwenyewe mwanangu sitaki kuja kumsumbua, ndio maana nimeanza sasa hivi kuwekeza. Nimpe mama hela ya kumsogeza. Jamani mamangu sijamnunulia nguo siku nyingi. Mama chukua 200,000, 100,000. Jamani nyumbani nimepungukiwa. Yaani ile mtoto anakusupport, lakini sio sasa ndo anakuwa unamlipa mzazi mshahara kila mwezi.
Anabeba wataalamu wa masuala mambo wanaita black tax, na hiyo inatutesa sana Waafrika kwamba ukizaliwa kwenye familia basi jukumu la kulea familia inakuwa la kwako. Jamani, haya mambo yanaenda yanabadilika.
Kabisa.
Sisi ndo wazazi na wazee wajao. Mambo ya kusubiria mtoto ndo atakulea itakusumbua sana. Kwa hiyo hakikisha mojawapo ya vitu ambavyo utavijua na kuvifahamu 2026, wewe binti yangu kipenzi, ni elimu ya fedha. Na hakikisha unaanza kuwekeza japo kwa uchache.
Kabisa.
Yaani usikubali vitu vikupite, fuatilia, jifunze, lipia hayo madarasa jamani.
Yeah.
Na elimu nyingine ya muhimu sana niwaongezee, mambo ya digital marketing. Yaani unataka utake, jifunze.
Kabisa. Unajua sawa kuna wenzetu ambao wanafanya biashara na wako vizuri kwenye biashara na tunawapongeza. Lakini kama wewe una pesa na hujui unataka kufanya biashara gani au biashara bado huna elimu nzuri ya kufanya biashara, hebu anza kuiwekeza hiyo hela iendelee kuzaa wakati unafikiria ni kitu gani ambacho unataka kufanya baada ya miaka kadhaa.
Na kwa kumalizia tu hapo swala la muda. So unawekeza asubuhi, maana kuna watu kila akiwekeza anapita.
Unataka faida jioni.
Yaani halali. Anatawaza tu ile hela jamani itakuwaje?
Naichungulia.
Tulia. Yaani tulia kabisa.
Afu jizime data, alafu ipe muda. Uwekezaji unaenda na muda, jipe angalau 5 years, miaka 5 mpaka angalau miaka 10 ndio utaona hiyo faida. So umewekeza mwaka mmoja unaenda kutoa, mbona sijaona? Jamani, hivi vitu vinataka subira, vinataka kusubiria kwa muda ili uone hiyo faida unayoitaka. Haya, tunaelekea wapi sasa?
Sasa tunaelekea kwenye ua linalochanua. Tuna dada hapo, content creator. Tuende tukamsikilize ana nini la kutuambia. Kama ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Binti Bora, na sasa tupo katika kipengele cha ua linalochanua. Ua linalochanua ni kipengele ambacho tunaangazia mabinti wenye ushawishi katika jamii, mabinti wenye vipaji mbalimbali. Na leo tunaye binti hapa studio, natumaini atakwenda kujitambulisha ni nani, anafanya nini, na sisi kama mabinti tutakwenda kujifunza kutoka kwake kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana TBC2.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani na unafanya nini?
Jina langu ni Malaika Angela Ajiliwa, ni mkazi wa Dar es Salaam, ni mwanafunzi lakini pia ninafanya kazi na biashara.
Ndio.
Ni content creator, social media influencer, lakini pia tuna kikundi ambacho tunatoa elimu kwa wanafunzi sana sana wa sekondari hapa Dar es Salaam, lakini pia tunataka kuendeleza zaidi kuwafikia Watanzania wengine.
Kabla tujafika kuzungumza kuhusu kikundi, kwenye maudhui ya mtandaoni unatengeneza maudhui ya namna gani?
So mimi ninatengeneza lifestyle content pamoja na content za chakula, kwa sababu mimi ni mpenzi wa kula. So napenda kwenda sehemu tofauti tofauti, kujaribisha vyakula tofauti tofauti, alafu kutoa review ili kuwawezesha hata wenye sehemu za chakula waweze kujiendeleza zaidi kama kuna sehemu ambapo inatakiwa iendeleze. Lakini pia kuonyesha watu wengine ambao wako mitandaoni sehemu tofauti tofauti ambao wanaweza kupata sehemu za kula zenye zile aesthetics tunaita, au pia na ambazo zina fit criteria au budget ya mtu.
Ulijuaje mimi nina uwezo wa kutengeneza maudhui na yakavutia watu?
Kwa sababu nilianza nikiwa mdogo kwamba napenda tu being on camera. Napenda kuwa on camera, kurecord, either nilianza kwa kudance, kwa kuongea. And then as time went by, pia hata kanisani nilikuwa najihusisha sana sana na kitu chochote ambacho nipo on camera. Kwa hiyo kama tuna shughuli ambayo inakuja kanisani wanasema unataka kutoka mbele kujihusisha nacho, nilikuwa natoka. So growing up, siku zinavyozidi kwenda nikakutana pia na watu wakasema, kwa nini usichukulie serious, usiingie ukaanze kufanya content? Nikasema okay, let's try mdogo mdogo. Na pia nikawa na watu ambao wanani push, wananishawishi na wananieleza kwamba wapi nimekosea, wapi nijiendeleze, wapi nifanye nini, na mpaka hapa nilipofikia nikasema okay, so I'll properly do it sasa.
Mitandao ya kijamii imefungua fursa kubwa sana kwa mabinti na kwa vijana mbalimbali. Wewe kama binti una kipi cha kuambia mabinti wenzako wanaotutazama muda huu kuhusu fursa au faida mbalimbali ambazo ulizozipata toka uanze kutengeneza maudhui mtandaoni?
Nitaambia kwamba ukiwa unaanza kutengeneza maudhui yoyote, lazima ufanye kitu ambacho unakipenda wewe, kwa sababu huwezi kupata watu wanakuangalia alafu wewe mwenyewe hujisupport. Kwa hiyo ile utakavyoiweka, utakavyoiportray video ambayo unaitoa mtandaoni itatokana na pia wewe mwenyewe ndani yako unavyojisikia wakati unafanya ile kitu. Kwa hiyo nitaambia wa chase zile opportunities. Tunajua kwamba kuna ushawishi mbaya na mzuri mitandaoni, lakini sasa wakati wao wanafanya, wana pursue career yao au wana pursue kitu wanachokipenda mtandaoni, waangalie pia wawe na the right support system, wawe na watu ambao wanaweza kuwaeleza wapi wamekosea ukweli bila kuwadanganya kwa sababu tu wanataka kuwa kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa sawa kabisa. Na wewe imekusaidiaje? Labda umepata pesa, umepata kujulikana, ambapo unaitwa kwenye kazi mbalimbali. Wewe kama wewe imekusaidiaje? Unajua tunapoeleza mafanikio ya mtu, mtu anaonyesha kwamba anafanya kitu fulani, amepata mafanikio fulani, ndio inamvutia zaidi hata yule ambaye alikuwa anatumia tu social media labda kuangalia umbea au alikuwa anaitumia kwa njia isiyo sahihi, inaweza ikamhamasisha naye kutumia mtandao wa kijamii kwa njia iliyo sahihi.
Okay, so kwangu mimi nimekuwa kwanza nikifanya hii kazi ya content for like 2 years, miaka 2. So ndani ya hii miaka 2 nimeweza kukutana na watu ambao wameweza kunifundisha. So kitu cha kwanza nimepata ni elimu. Elimu sio tu ya content, lakini elimu pia ya kibiashara, elimu ya kihisia, as in emotional intelligence. Pia na nimeweza kukutana na watu ambao wamenitoa from point A kwenda point B. Nimeweza kuingia kwenye events kama CRDB walifanya Trace Masterclass, ambayo hii ni fursa iliyotokana na mimi kufanya content kwenye social media. Kwa hiyo kwa sababu ya hivyo pia nimeweza kupata brand opportunities kuweza kufanyia watu content ambazo ninalipwa. Kwa hiyo yes, nimeweza kupata education, nimeweza kupata pia na imenifungulia milango ya kuweza kufanya kazi na brand tofauti tofauti hapa Tanzania. Na pia imeweza kunijuza mimi, imenikuza kutoka kuwa just a person ambaye anatumia mitandao kuangalia vitu visivyokuwa na faida, kuwa na sasa page yangu ambayo inatumika kuwa connect watu wengine.
Sawa sawa. Haya, sasa tuachie hapo kuhusu wewe, tuzungumze sasa kuhusu kikundi chenu. Kikundi chenu kinaitwaje na nini kiliwahamasisha kukianzisha?
Okay, so kikundi chetu kinaitwa Mwanga wa Kesho Initiative. Hii ni kikundi ambacho tunatarajia mpaka mwisho wa mwaka huu kugeuka kwa taasisi. Sisi ni kikundi ambacho tuna deal sana sana na kuhamasisha wanafunzi kwa namna moja au nyingine ili waweze kufikia malengo yao, kubuild their career tunasema. So sisi tulianza 2023. Nilikuwa kwamba sisi back then tulikuwa pia ni wanafunzi. Tukasema ukiwa unasoma government school, yani shule ya serikali, kuna vitu vingi vinakupita kwa sababu huna ile opportunity ya kutoka ukaenda sehemu fulani ambavyo unakutana na wazungumzaji tofauti tofauti. Mimi personally nimesoma private school, lakini pia nina watu ambao marafiki zangu ambao walisoma government school, na tukaona kuna utofauti mkubwa mpaka uweze kujua kwamba kuna opportunity fulani imetangazwa, inabidi ujitoe sana, uwe unajulikana na watu wengi ambao wanaweza kukuhusisha navyo. Kwa hiyo tukasema wacha tuanzishe kitu ambacho tuta target wanafunzi wa serikali sana sana, na tutawaendea na wataweza kupata hivi vitu, watapata hizi knowledge opportunities, wataweza kupata scholarships kama zipo, wataweza kukutana na watu ambao wanaweza kuinua mwanafunzi mmoja au nyingine. So tukawa tumeanza hivyo taratibu na wanafunzi wachache, tukakuza, tukaweza kufanya event, tukasema tutafanya event mbili ndani ya mwaka, ambayo ya kwanza ilikuwa inaitwa Kutana na Kesho Yako, ambayo 2023 ndio ilipoanzia, lakini 2024 na 2025 tukasema tufanye viwe event mbili ndani ya mwaka, ambayo itakuwa kuna bazaar ambayo itaunganisha community kiujumla, alafu kutakuwa na Kutana na Kesho Yako ambayo itakuwa specific kwa ajili ya wanafunzi tu. Kwa hiyo mwaka jana 2025 tulifanikiwa kufanya Mid-Year Bazaar ambayo ilifanyika June tarehe 13.
Media Bazaar kwa wasioelewa ni nini, labda pengine tukatueleza.
Media Bazaar, okay, nitaingia kwa undani zaidi.
Ndio.
Yeah. So Media Bazaar hii ni kukutana kwa watu wengi ambao wako kwenye taaluma tofauti tofauti na wanafanya vitu tofauti tofauti ambao wanainua sanaa na utamaduni wa Tanzania. Kama tunavyojua, Tanzania ina watu ambao wanafanya sanaa kwa namna moja au nyingine. Tukasema sasa tuunganishe hawa watu pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo, tuwakutanishe sehemu moja, wapate kuonyesha kile wanachokifanya na pia wapate kusapotiana. Yani kubuild a network ndani ya jumuiya yetu. So tumeifanya hivyo, tukaita wanafunzi ambao wana biashara zao ndogo ndogo pamoja na watu ambao wanafanya sanaa, kwa mfano let's say ma fashion designer, au wewe ni mwimbaji, au una rap, au una kipaji chochote ambacho unataka kionekane, ndio tukawaunganisha hapo na tukaweza kufanikiwa. Lakini pia Kutana na Kesho Yako, sisi tuna deal sana sana na wanafunzi ambayo tunakuwa tunachagua wasemaji wachache ambao wako kwenye taaluma tuseme ya biashara, kama kwenye akili ya mental health, na pia kwenye taaluma ya tuseme ni societal gender equality pamoja na SDGs tofauti tofauti, ambao wanakuja wanaongea na wanafunzi, wanaambia jinsi wanavyoweza kupata opportunity tofauti kwenye vile vitu ambavyo wanavyovisoma ili waweze kupata ujuzi zaidi wa jinsi ya kujiendeleza wao kama wao nje ya shule.
Sasa umesema tu wanafunzi, lakini hujaniambia ni wanafunzi wa aina gani, wanafunzi wa chuo au huwa mnapita mashuleni? Huwa mnafanyaje?
Sana sana ni wanafunzi wa shule za sekondari. Kwa hiyo ni O level, kwamba kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini pia na tunaendaga kidogo kwa undani zaidi kwa A level, kwa sababu A level ndo wanakuwa wanatarajia kuingia chuo, lakini wengine wanakuwa wanaingia Kwenye biashara hawaendi chuo kwa namna moja au sababu nyingine.
Labda pengine niulize kwa nini mnafanya event? Ni kitu kizuri sana ambacho mnakifanya, ambacho labda pengine mngeweza kukifanya kila mwezi. Pengine labda ni nini labda kinakwamisha au mliona nini ndo mkasema sisi tutafanya hizi events mara mbili tu kwa mwaka?
Okay. Tunaweza kusema moja ya changamoto ni tuseme ni changamoto ya kifedha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sisi ni wengi wetu, japokuwa kwamba kuna ambao tumeanza kufanya kazi pia ni wanafunzi still. Kwa hiyo kikundi chetu ni straightly income inatoka kwetu. Ukiweza kupata sponsor inakuwa ni baraka, lakini kama huna sponsor then inakuwa ni vigumu kuweza kutekeleza ku reach wa idadi ya watu ambao tunawatarajia. So tulisema Media Bazaar itafanyika mara moja tu kwa mwaka kwa sababu lengo lake ni kukutanisha jamii kubwa. Tukachagua mwezi wa 6 kwa sababu tunajua wanafunzi wanakuwa wengi wametoka shule, wanakuwa wana hiyo time ya kufanya hivyo, wako likizo, kwa hiyo wanaweza kupatikana kwa wingi. Lakini pia watu wanakuwa mwezi wa 6 wanajitayarisha kwa ajili ya holiday moja au nyingine, kwa hiyo unakuwa pia hata kutaka kuweza kusupport watu wengine wanakuwa wanaweza kiuchumi. So hiyo ndo kwa sababu hiyo. Lakini kwenye Kutana na Kesho Yako tunatarajia tukiweza kuifanya hata mara mbili kwa mwaka itakuwa ni vyema, lakini for now kwa sababu tunaangalia pia na uwezo wa kuwafikia wale wanafunzi na pia impact time ya kuweza kuwasaidia na tukaona mafanikio, ni bora tukiwa tunaifanya within a certain time span, kwa sababu hata wakati tunaweza kukusanya feedback ya wapi tulikosea, tunaweza kujipanga zaidi ili kuboresha zaidi zile services ambazo tunatoa.
Na baada ya kutoa elimu huwa mnawafuatilia wanafunzi wanaendaje, wanafikia wapi?
Tunajitahidi kwa kadri tuwezavyo kwamba at least kila mmoja wetu kuna ambao bado tunawasiliana nao. Kuna ambao wakishatoka pale ni vigumu kuwapata, lakini kuna ambao tunawafuatilia kupitia mashuleni mwao, alafu kuna ambao wanakuwa wanachukua namba zetu personally, kwa hiyo tunaongea nao, tunawasiliana nao na tunajua kabisa yani wametoka wapi, wanaendelea wapi.
Sawa, pengine waeleze vijana wenzetu hasa mabinti faida za kuhudhuria hizi event ambazo huwa mnafanya na pengine labda mnazitangaza wapi, na kwa mwaka huu labda ishafanyika au inatarajia kufanyika mwezi wa ngapi, afuatilie wapi ili aweze kuhudhuria faida, alafu na baadaye anaweza kufahamu vipi hizi event zinafanyika wapi na lini.
Okay. So faida ya kuweza kuhudhuria hizi event mbili kubwa ni kwanza kupata elimu. Unapata elimu ya kibiashara ambayo inawezekana mpaka leo hujawahi kukisikia. Mimi ninaamini katika makutano ya watu wengi lazima utatoka na kitu kimoja ambacho kitakuendeleza. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya kwanza. Pia unakutana na watu tofauti tofauti ambao mmepishana kwa namna moja au nyingine. Lazima kuna mwenzio amekuzidi kitu kimoja ambacho wewe hukijui, ambapo mkishakutana mnaweza kujijenga zaidi kiundani, ambapo mnaendeleza sasa hapo mlipokuwa kwenda hatua nyingine. Pia inakukutanisha ambao na watu ambao wanaweza kuwa sponsors wako kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya elimu yako. Pia unaweza ukakutana na opportunities pale pale, ukajikuta umeweza kama wewe ni content creator au ni mtu ambao au ni model, unapenda mambo ya mitindo, wewe ni mwanamitindo, unaweza ukakutana na designer pale alikuwa anatafuta mwanamitindo, ukatoka nayo, ukaweza kucontact naye, mkajenga kitu huko nje, ukajiendeleza kimitindo. Au unaweza kukutana na mtu ambaye ni yeye ana deal sana sana na hivyo, kama sisi ni taasisi na wewe ulitaka ujiunge na taasisi fulani, kwa hiyo unakuwa umepata nayo, unatoka na kitu.
Sawa kabisa. Pengine nataka kufahamu mnafanyaje kuwafikia wanafunzi wenye mazingira magumu?
Okay. Tunajitahidi katika wakati tuna prepare kwa ajili ya event ndani ya mwaka, tunajikusanya in such a way kwamba tunaweza kufikia budget ya kufikia targeted place. Kwa hiyo kwa mfano, alafu na wao wanafunzi kwamba waweze kutoka wanapotokea mpaka kufika sehemu ya tukio. Kwa hiyo huwa kawaida ni sisi tunachanga pamoja na wazazi wetu au walezi wetu au pamoja na sponsors tukibahatika, na tunawasiliana na zile shule, wanatupa hali ya wanafunzi wao, na tukishajua hapo either tutaenda shule au watakutana na sisi kwenye sehemu fulani ambayo sisi tunakuwa tuna cover transportation yao kutoka shule wanapokutania mpaka hapo wanapo.
Sawa. Haya, tumezungumza mengi japo ni kwa muda mchache. Mwisho kabisa ningependa utoe ushauri kwa wanafunzi ambao wanapenda kujikuza kielimu lakini pia kikazi, katika taaluma ya kazi na kielimu pia.
Ushauri wangu ni kwamba kwanza sali sana, muombe Mungu sana ili aweze kukuongoza katika eneo ambalo litakuwa na faida kwenye maisha yako na kwenye familia yako. Haitaleta matatizo bali italeta baraka. Lakini pia nitasema wakati unasoma, jua kwamba kuna maisha baada ya shule, ila haimaanishi usifocus na elimu yako. Kwa sababu mara nyingi tunasema kuna maisha baada ya shule, tunakuwa tuna invest sana kule nje, alafu huku ndani unafeli. Kwa hiyo soma kwa bidii, hakikisha kwamba vitu ambavyo unatakiwa kukifanya wakati uko shule unavifanya. Lakini pia kwamba wakati unaanza biashara usifikirie mtaji mkubwa. Anza kwa kuuza pipi. Wakati unauza pipi, wekeza. Jifunze kuwekeza. Kuna sehemu nyingi ambazo sasa hivi unaweza kuwekeza. Kuna M-Koba, sijui M-Wekeza, Airtel Kikoba. Unaweza kuanzisha hata mchezo nyewe wenyewe, alafu ambao itatumika ili kuendeleza. Sio lazima iwe 50,000, unaweza kuanza hata na 200. Kwa hiyo kitu kidogo ndo kinachoweza kujenga kikubwa. Lakini pia usiache kufuatilia opportunities ambazo ukiweza kukisikia, kichukue, kikamate, usikiache. Kwa sababu unaweza ukasema nitajaribu tena kesho au mwakani, lakini ukajikuta huo mwaka mwingine utakao kuja usipate kile ambacho ulichokuwa unakitafuta, na ikawa tu ni mlango ulikuwa wazi ukaamua ufunge na usifunguke tena. So
Sawa sawa.
kwa kumalizia tu, wanaweza kupata information zote za event zetu kupitia Instagram page au Facebook au link ambayo ni ya Mwanga wa Kesho Initiative. Lakini pia wanaweza kuwasiliana na sisi personally na kutoa namba yangu.
Yes, namba ya simu toa, mtandao wako wa kijamii pamoja na mtandao wa kikundi, yote tuachie hapo ili waweze kutafuta.
So wanaweza kuwasiliana nasi kupitia Instagram, Facebook pamoja na TikTok ya Mwanga wa Kesho Initiative. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi personally kupitia namba yangu ya simu 0782448009. Narudia tena 0782448009. Lakini pia on my Instagram unaweza kunipata kupitia malaika_.77. Manake malaika_77. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kutupata. Tuna post career opportunities, lakini pia tunakuwa tuna post na update ya events zetu zinazokuja. Kwa mfano hiyo bazaar inakuja mwezi wa 6, ambayo wanaotaka kufuata mambo ya utamaduni, sanaa, michezo pamoja na biashara, kuja kuleta biashara zao, wanaweza kuwasiliana nasi sasa hivi tuanze kujipanga watakuwa wangapi.
Sawa, asante sana. Tunashukuru kwa muda wako, asante kwa kutoa elimu kwa vijana wenzetu na karibu tena TBC2.
Asante sana. It was a pleasure.
Alright. Haya, huyo alikuwa ni Malaika, na nao tuacha nao leo ni kwamba anza na ulicho nacho, usidharau pesa ulionao hata kama ni kidogo, anzia hapo ulipo na mwisho wa siku utaweza kufanikiwa. Mimi ni Teresa Mbulumi, nikwambie hii ni Binti Bora. Bado hatujamaliza, tunaenda kwenye kipengele kingine hivi karibuni, usiondoke kando ya runinga yako.
Na huyo ndio dada Malaika, mojawapo wa mabinti wadogo sana, lakini ameamua kutumia mitandao kama sehemu, sio kama njia ya yeye kumuingizia pesa. Watu wengi siku hizi wametajirika, watu wengi wanatengeneza kipato kikubwa sana, badala ya kutuma tu picha zako na kuandika caption sijui here I am, sijui tunafanya kitu gani. Tengeneza maudhui ambayo yatawavutia watu, lakini utatoa elimu na muhimu zaidi utakuwa umetengeneza njia ya wewe kukuingizia kipato. Nilisema mwanzoni, mojawapo ya elimu ambazo unatakiwa uzijue mwaka huu 2026 ni pamoja na digital marketing. Na hii ndio sasa ndio digital marketing yenyewe. Kuna vitu vingi unaweza kufanya kwenye digital marketing. Unaweza ukatengeneza content mwenyewe au wewe ukawa unawatengenezea watu. Lakini vyote kwa vyote vinakuingizia pesa. Na Hii elimu ni pana sana, nenda kajifunze. Jamani, mimi dada yenu Wejigoo nimeamua kujitwika na kuja kivingine.
We ni nani?
Yaani 2026 new me, new everything.
We ni nani? New everything.
Yaani moja wapo na new knowledge.
Sasa hapa unatafuta huku na huku.
Yaani ni hovyo hovyo mpaka kieleweke.
Kazi unafanya kwa mitandao ya kijamii unapata hela, kuwekeza unawekeza. Yaani umebaki wewe tu. Mimi mwenyewe ni mnufaika sana wa mitandao ya kijamii. Content creation imenilisha sana sana sana. Hata kama sijapata kazi inayofanya kazi rasmi, content creation imenilisha sana. Nilikuwa sikosi mimi, yani hela fulani hivi ya kunilinda kama binti, na mpaka sasa hivi bado nafanya. Kwa hiyo tumieni mitandao ya kijamii vizuri, mabinti wenzangu, inalipa. Na uzuri kuna social media, lakini wa Tanzania social media content creators ambao tayari wameshaendelea zaidi na wanatoa elimu, wana magroups. Lakini kama huna hela ya kulipia hizo groups, ingia YouTube, ingia TikTok. Kuna watu ambao wanafundisha bure kabisa. Unaweza ukaanzia hapo ulipo na hiyo hiyo simu yako. Hiyo hiyo. Mimi nakumbuka simu yangu ya kwanza nimeanza kutengenezea maudhui ilikuwa kipindi kile ndo iPhone 6s Plus zimetoka. Hata sijapata hii bado macho matatu kipindi kile ndo iPhone 6s Plus, lakini kuna brand ya nywele ilinitafuta ikanipa mafuta, nikawa natengeneza pale content, sijui hata kuedit na pachika pachika hivyo hivyo. Lakini unavyoendelea unapata engagement ya watu. Ukishakuwa na engagement kubwa ya watu, watu wataanza kukulipa, utapata pesa.
Mfano mzuri ni IShowSpeed. Anatengeneza hela sasa hizo watu wote tunamfuatilia yeye. Yaani ni kijana kama anapiga makelele hivi.
Lakini ndo hivyo, hela inaingia mfukoni.
Lakini ndio hela inaingia, na hela za hivyo ndo zinaingia kirahisi sana. Wanasema ukifikia level ukiona unatumia akili zaidi kutafuta kuliko nguvu, ndo umeshaanza kuwa tajiri. Yaani wewe kama bado unatumia nguvu, wewe bado, yani bado safari ya kuelekea kwenye utajiri, bado wewe umepanda bajaji, umepanda baskeli.
Mafanikio bado.
Kabisa.
Haya.
Sawa, tunamalizia na chukuchuku.
Ndio.
Na leo kwenye chukuchuku tunakwenda kufundishana ustaarabu. Kama binti ni vizuri kujua ustaarabu wa aina tofauti tofauti. Na leo tunakwenda kukuelekeza kupitia Mira Etiquette namna gani unatakiwa unavocheua au unavobeua kama ilivyozoeleka. Unatakiwa useme samahani jamani, usijizime data. Hebu tena tukamsikie Mira Etiquette.
Usicheue mbele za watu alafu ukajikausha. Waombe watu radhi, umetoa hewa chafu. Neno jingine watu wanatumia kubeua ni kutoa hewa chafu. Sawa, ni kitendo cha kibiolojia, hauwezi kukizuia, lakini kuna staha. Ndio maana hatutoi haja ndogo haja kubwa popote pale, ndio maana tuna maeneo. Kwa hiyo na wewe nawe ukiona nilikula sasa mmeng'enyo wa chakula umetoa gesi, wala usema excuse me. Labda unaona nikisema samahani kwa Kiswahili itakuwa nimejiweka sana mezani. Hapana, sema basi excuse me. Kinachotokea pale ni kwamba mmeng'enyo wa chakula unapunguza gesi ili shughuli ziendelee, na hivyo basi unaweza ukapunguza kiwango cha gesi ambacho kinatakiwa kutolewa kula, ila fikisha tu 80% ili kuwa kuna 20% pale za chakula kuweza kujiadjust. Lakini vile vile soma mazingira, uko na watu, zuia vinywaji vya gesi. Wakati mwingine unakuta mtu anajirekebisha kabisa ili aweze kucheua vizuri. Hapana.
Haya, na huyo ndo Mira Etiquette ametufundisha mambo mbalimbali ya ustaarabu, hasa ukibeua, hata ukipiga chafya. Kuna ile unaweza kupiga chafya bahati mbaya hujajiziba vizuri, mate yamedondokea watu, unasema samahani, excuse me, watu wanakuelewa kuliko tu ukaushe useme ah, kwani mimi nimeamua kufanya hivi, hii ni jambo la kibiolojia bwana, limetokea tu. Hapana, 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 hapana. Huo ndio ustaarabu. Kuna vitu vidogo, vitu vingine unaweza kuvichukua vidogo, lakini vikakushusha thamani yako kama binti. Kwa hiyo udambwi udambwi kama huu ndio unaokusaidia sasa uonekane huyu ndo mwanamke maji ya kwanza, binti bora ndo wewe.
Kabisa. Kabisa, kabisa, na ni muhimu sana hivi vitu vidogodogo kuvichukulia kawaida, Teresa, vinakutengeneza na kukufanya watu watakuthamini vipi kwenye jamii, kwa sababu unavyopiga chafya kwenye hadhara, wakati mwingine hata kuvuta sigara, unavyobeua, ni vizuri kusema samahani. Kwanza haipendezi kuvuta sigara kwa mfano kwenye hadhara ya watu wengi, tafuta sehemu jifiche ili watu wasikuone. Ule moshi unaathiri afya za watu, kwa sio vizuri. Lakini unavyocheua, unavyopiga chafya, jamani, hata ukitoa hewa chafu kama unaweza kuomba samahani, wewe unaweza ukaona tu kawaida kawaida, ni msini nimepiga chafya tu, kwani kuna nini? Kwani binadamu si anapiga chafya, so what? Ndio utukaraishe, kwa sababu unapopiga chafya ni sawa la kibiolojia, lakini linatengeneza tension. Watu hata kama walikuwa wanaangalia mbele, ukipiga chafya watageuka nyuma automatic tu. Nani tena huyo?
Yes, nani huyo?
Sasa unatakiwa useme samahani, na kusema samahani ndio ustaarabu jamani, ustaarabu, na unatengeneza heshima mbele za watu.
Haya, nadhani mmemwelewa dada vizuri, na kufika hapo sisi tunaweka nukta kwenye Binti Bora. Tukutane tena Jumatatu muda na wakati kama huu, 3 kamili za usiku mpaka saa 4 kamili za usiku. Naamini umejifunza vizuri kuhusu uwekezaji kwenye hisa, kuhusu utengenezaji wa maudhui kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho kabisa tumefundisha ustaarabu. Ukibeua, ukipiga chafya, hakikisha unaomba radhi kwa wale wanaokuzunguka. Sisi tunakwambia binti bora,
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora,
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine.
Kwa.